Waziri wa Baraza la Vita la Israel Benny Gantz amejiuzulu kutoka serikali ya dharura kama ishara ya mgawanyiko unaozidi kuongezeka juu ya mipango ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu baada ya vita vya Gaza. Akizungumza wakati wa mkutano na waandishi wa habari huko Tel Aviv Jumapili ya jana, ambapo alitangaza kujiuzulu kwake, Gantz alisema uamuzi huo umefanywa kwa moyo mzito. Kwa bahati mbaya, Bwana Netanyahu anatuzuia kufikia ushindi wa kweli ambao ni sababu ya mgogoro unaoendelea kwa uchungu, alisema. Akichukuliwa na baadhi kama mpinzani mwenye uwezo wa kuchukua madaraka nchini Israel, Gantz alimwomba Netanyahu kuweka tarehe ya uchaguzi. Netanyahu alijibu kwa ujumbe kwenye mtandao wa kijamii wa X, "Ben, huu si wakati wa kuacha kampeni, huu ni wakati wa kuungana." Kiongozi wa upinzani Yair Lapid aliunga mkono uamuzi wa Gantz kama muhimu na sahihi kwenye mitandao ya kijamii. Mara tu baada ya tangazo hilo, waziri wa usalama wa kitaifa wa mrengo mkali wa kulia Itamar Ben-Gvir alidai nafasi katika baraza la vita. Ben-Gvir ni sehemu ya muungano wa mrengo wa kulia ambao umetishia kuacha na kuvunja serikali ikiwa Israel itakubali pendekezo la kusitisha mapigano lililowekwa na rais wa Marekani Joe Biden. Mwezi uliopita, Gantz aliweka muda wa mwisho wa tarehe 8 Juni kwa Netanyahu kueleza jinsi Israel itakavyofikia malengo 6 ya kimkakati, ikiwa ni pamoja na kumaliza utawala wa Hamas huko Gaza na kuanzisha utawala wa kiraia wa kimataifa kwa ajili ya eneo hilo. Waziri mkuu alitupilia mbali maoni hayo wakati huo kama maneno yaliyopitwa na wakati ambayo yangemaanisha ushindi kwa Israel. Jenerali huyo wa jeshi mstaafu na mkosoaji wa mara kwa mara wa Netanyahu, Gantz alikuwa mwanachama wa baraza la vita la maamuzi muhimu la Israel pamoja na waziri mkuu na waziri wa ulinzi Yoav Gallant. Israel iliunda baraza la vita la watu watatu baada ya mashambulio ya tarehe 7 Oktoba. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari, Gantz alisema hajajiuzulu tu binafsi kutoka serikalini, bali pia anajiondoa chama cha Umoja wa Kitaifa anachokiongoza. Hatua hiyo haitavunja serikali ya Israel, kwani Netanyahu bado atakuwa na wingi wa kutosha wa viti 64 kati ya 120 katika Knesset. Hata hivyo, inaongeza zaidi kutengwa kwa waziri mkuu na kufichua mgawanyiko mkubwa wa kisiasa juu ya jinsi anavyoendesha vita. Kujiuzulu huku pia kunakuja siku moja kabla ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kufanya ziara siku tatu katika eneo hilo, ambapo amepanga kutembelea Israel, Misri, Jordan na Qatar kushinikiza makubaliano kusitisha mapigano. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.